Maisha yako yote ni Mungu.
Your whole life is God.
Amen.
Pambana kuwa na uzima kuliko uhai.
Fight to be a living creature more than.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema msiwaogope wanaoua mwili, alafu kisha hawana lolote la kufanya.
That's why Jesus said, don't be afraid of those who kill the body and then they have nothing else to do.
Muogopeni yule anayeweza kuua mwili na roho.
Fear the one who can kill both the body and the spirit.
Sasa Mungu alipoumba binadamu,
Now, when God created a man,
aliumba mtu, hakuumba binadamu kwanza.
he created a man. He did not create a human first.
Aliumba mtu.
He created a man.
Alipoumba mtu akamweka, kabla hajamweka kwenye bustani ya Adam, ya Eden.
When he created a man, before he put him in the Garden of Eden, in that Garden of Eden, he put a human being.
Ndani ya bustani ya Eden alimweka binadamu. Lakini kabla hajaweka bustanini
But before he was placed in the garden, he created a man.
alimuumba mtu. Huyo mtu alikuwa hana mwili, alikuwa kama Mungu, anatembea, ana mfano wa Mungu kabisa.
And that man, he did not have the body. He was like God. The walk in the likeness of God
Yes.
Tunaposema huyu ni mfano wa Mungu,
completely. When we say this is the likeness of God, it's not your soul,
sio nyayo zako, sio kichwa,
Mm.
it's not your
Yes.
sio macho, ni roho.
head, it's not your eyes, it's spirit.
Amen. Mm.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Kwa Mungu alipoumba mtu kwa mfano wake,
So when God created a man after his own
Yes.
maana yake alimpa roho yake, akamuumba kwa neno lake, akaumba mwanaume, akaumba na mwanamke.
likeness, it means he gave him his spirit. He created him by his word. He created a male and a female.
Yes.
Alafu hakuwapeleka bustanini, bali akawabariki.
And then he did not take them to the garden, but he blessed them.
Yes. Mm.
Neno kuwabariki, akawapa utawala,
The word blessing them, he gave them
Yes.
akawapa umiliki,
dominion. He gave them possession.
Yes.
akakasimisha madaraka
And he gave them authority.
Mm. Yes. Mm.
kwamba mimi natawala mbinguni,
Mm.
That I rule in heaven.
duniani na kuweka wewe.
In the world I'm putting you.
Amen.
Kwa mambo yote ya duniani wewe ndio utacontrol, alafu mimi utanipa taarifa tu, na taarifa tutapeana jioni kwenye ibada.
So all the things of the world, you'll be the one to control them. And you will give me information.
Mm.
And you'll be given one another information in the service in the evening.
Yes. Mwanzo 1:26.
Genesis 1.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Sisi ni watawala na wao wakatawale huku chini.
Yes. Yes.
We are rulers
Na ndege wa angani.
Kwa sababu dunia hii Mungu aliumba, yeye alikuwa hakai duniani.
because this world God created. He was not staying in the world.
Bible inasema tu roho wa Mungu alikuwa juu ya maji.
But the Bible says the Spirit of God was hovering over the surface of
Mungu akatengeneza nyumba inaitwa dunia.
Mm.
waters, and God created the house called the world.
Sio ya kukaa yeye.
It was not for him.
Aliumba ikaliwe na sisi, itawaliwe na sisi,
He created it for us to stay in, to be ruled by
Yes.
iendeshwe na sisi,
us, and driven by us,
Amen.
iongozwe na sisi.
led by us.
Amen. Mm.
Mungu sio hajaita watu wake wawe maskini,
God did not call his people to be poor.
Amen.
ametuita tutawale.
He called us to rule.
Amen.